Lakini polisi wamezunguka ndani.
Jumba hili la ghorofa 5 katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, lilianza kuonyesha nyufa katika nguzo zake na kuzama upande mmoja hiyo jana. Mwendo wa saa 11 alfajiri hii leo, jengo hili likashindwa kumudu uzani na kuporomoka na kufukia mali ya wakazi ya thamani isiyojulikana.
Kitu yenye nilichukua tu ni TV na gas na meko ya gas mbili. Hizo tu ndizo niliweza kuchukua.
Hatua ya haraka iliyochukuliwa na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi kuhamisha wakazi wa jumba hilo lililomkabala na kituo cha polisi cha Ruiru imeokoa maisha ya zaidi ya watu 200.
Kumekuanga na two cracks kidogo kidogo wana repair. And then hiyo nyumba vyenye hata wewe ungeiona kabla haijaporomoka, ungejua, ungetarajia inaweza cause hiyo damage.
Kamishena wa kaunti hiyo Joshua Nkanatha, ambaye alifika katika tukio hilo akiwa ameandamana na viongozi na maafisa wa usalama, amedokeza kuwa mmiliki wa jumba hilo anatafutwa ili kutiwa nguvuni.
We are closing in on that person. Actually, any time, atisita kusema leo ama kesho ama saa hizi, lakini any time muweke masikio sawa sawa, mtasikia tumeshika mtu leo kwenda forward.
Vilevile amefichua kuwa tayari amemtia nguvuni mmiliki wa jumba la makao la Ruiru lililoporomoka siku 4 zilizopita na kuua watu wawili. Mmiliki huyo alikuwa anajaribu kukwepa na kupatikana akisafiri katika uwanja wa ndege wa JKIA kuelekea Marekani.
Juzi Ruaka, it was also unfortunate kwa sababu tulipoteza watu, lakini kwa majaliwa tumeweza kushika usiku kuamkia leo, tulipata mwenye nyumba akiwa anatoroka kwenda ng'ambo, tulimpatia airport. Akienda ng'ambo, tuko na yeye katika cell ya polisi.
Jengo hili la ghorofa 5 limeporomoka wiki moja tu baada ya jengo lingine la ghorofa 5 kuporomoka katika eneo la Ruaka, Kiambu. Miezi miwili iliyopita, watu 5 waliangamia katika eneo la Kirigiti na wengine 5 kujeruhiwa baada ya nyumba iliyokuwa ikijengwa kuporomoka. Mariam Jahid, K24, Nairobi.